Wewe mtoto, siku yako ya kufa itakaribia wewe. Usione watu wamelala makaburini, wengine machizi wanaokota makopo, ukafikiri ni amri ya Mungu, wengine wanajitakia kama wewe. Sasa kwa kuwa umekuwa serious na mimi, na mimi natangaza rasmi kuwa serious na wewe.
Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bana, mtazamaji wangu, ni kuambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiacha watu na masimanzi makubwa sana, lakini pia watu wengi wakiwa katika huzuni kubwa sana, ni baada ya kumpoteza yule mwigizaji maarufu sana anayejulikana kwa jina la Jengua. So Jengua ni mmoja kati ya watu mashuhuri sana ambao kusema za ukweli walikuwa wakiaminisha sana juu ya tamthilia na tamthilia zilikuwa zikivuma sana kwa sababu yake, na tumeona ameweza kushiriki katika tamthilia nyingi sana ambazo wewe unaweza kuziona, lakini pia unaweza ukawa umezishuhudia. So swala bana la mzee Jengua kutuweza kutuacha katika dunia hii na yeye kuweza kuelekea kwa Mola wake, basi ni kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja ameweza kuona ni jinsi gani ambavyo kila mmoja kweli anaweza kupita katika hii dunia, na kila mmoja lazima awe very careful na matendo yake. So mzee Jengua bwana ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanakumbukwa sana pindi tu ambapo alikuwa na Kitale katika movie ile pale ama tamthilia ile pale ilikuwa inajulikana kwa jina la Maneno ya Kuambiwa, ambapo mzee Jengua alishiriki na alikuwa kama mchawi katika tamthilia ile pale, na alikuwa akitumia jina la mzee Sanadi. So unaweza ukaona ni jinsi gani mzee Jengua katika tamthilia ile pale ya Maneno ya Kuambiwa aliweza kusimama vyema kama mchawi mkubwa sana katika kijiji kile pale, na kitu hicho hapo wala si kitu ambacho kipo katika maisha yake ambayo alikuwa anayaishi. Lakini bwana, tunajua mzee Jengua ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kumake headline sana na waliweza kupendwa sana kutokana na ule ushiriki wake mzuri kabisa katika tamthilia ile pale ya Maneno ya Kuambiwa, ambayo tamthilia ile pale ilikuwa ni ya Musa Kitale. So Kitale ni mmoja kati ya watu ambao lazima wamkumbuke sana mzee Jengua, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kucheza sini nzuri sana katika tamthilia ile pale ya Maneno ya Kuambiwa. So kila mmoja ambaye aliweza kushiriki katika tamthilia ile pale hajaweza kuamini pindi tu ambapo kila mmoja aliweza kusikia uvumi, upepo mkubwa sana ukitoka kila sehemu na ukivuma na kusema kwamba mzee Jengua hatunaye tena. E bwana, ni kitu ambacho si cha kuchukulia masihala hata kidogo, bali ni kitu ambacho kila mmoja anatakiwa muombe Mola wake na mshukuru Mola wake kwa kila kitu ambacho kingeweza kutokea kwake, kwa sababu tunaona jinsi gani ambavyo watu wamekuwa wakipukutika na watu wamekuwa wakifariki. So watu wengi bwana walikuwa hawashangazwi kabisa na wala hawachukii kabisa vile ambavyo mzee Jengua alikuwa akiakti as mchawi wakati yupo katika tamthilia ya Maneno ya Kuambiwa, kwa sababu moja kati ya sehemu ambazo watu wengi wamekuwa wakizitaka na ile bato ambayo ilikuwa kubwa sana basi ni ile ya mzee Jengua ambapo alikuwa anajiita Sanadi, lakini pia na alikuwa anaitwa nani bwana, mwenye mkuu ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Chili. So kila mmoja ameweza kuona ni jinsi gani ambavyo watu hawa wawili walikuwa wakitumia umahiri wao, lakini pia kila mmoja alikuwa akionyesha uwezo wake wa kuweza kucheza na nguvu za giza. So Maneno ya Kuambiwa iliweza kushika hatama kabisa na iliweza kupendwa sana kutokana na vile vitu ambavyo kama watu kama kina mzee Sanadi waliweza kuvifanya, kwa sababu tunajua hawa hapa, mtu kama mzee Sanadi ni mmoja kati ya watu ambao ni malejendari sana, hivyo kila kitu ambacho angeweza kukifanya basi kingeweza kuwa special sana, lakini pia kingeweza kuwa kizuri sana, kwa sababu kila mmoja angeweza kujua ni jinsi gani ambavyo mzee Sanadi angeweza kufanya kitu bora ambacho kila mmoja lazima angeweza Kukipendezewa, lakini pia kila mmoja angeweza kukipenda, kwa sababu mzee Sanad siku zote akifanya kitu bana, lazima kionekane tu katika macho ya watu, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimpa heshima kubwa sana mzee Sanad, na kila mmoja akiamini kabisa kweli kwa sasa hivi tasnia inazidi kupotea kwa sababu wale watu mahili wanazidi kukwisha. So mzee Sanad bwana, tunaona kabisa ni mmoja kati ya watu ambao kweli walikuwa wakiact as mtu mwenye roho mbaya sana, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimtofautisha sana na wasanii wengine ambao wamekuwa wakifanya maigizo. So mzee Sanad ni kitu cha kuigwa sana, kwa sababu ni mmoja kati ya watu wa ukweli ambao wamekuwa wakionekana wakiact as mtu mwenye roho mbaya, lakini katika maisha yake halisi ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakionekana kabisa wakiwa peace, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakionekana wakiwa fresh kabisa, na ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa hawana tatizo na mtu yoyote ule, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akifurahia sana kuona ni jinsi gani ambavyo mzee Sanad ambapo alikuwa anatumia aze akiwa kwenye maneno ya kuambiwa, lakini pia anajulikana kwa jina la Jengua. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa akisifu sana kutokana na vile ambavyo mzee Jengua amekuwa akiishi na watu vizuri, ukiondokana na vile tu ambavyo amekuwa akiact as mtu fulani hivi ambaye ni kauzu sana, lakini kitu hicho hapo bado hakijaweza kumweka yeye kukaa mbali na watu, bali watu walikuwa wakimuhitaji kwa kitu chochote kile, kwa sababu mzee Sanad ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakionekana wakiwa na heshima kubwa sana. So bana, vifo kila mmoja angeweza kufikiria kila kitu ambacho yeye angeweza kuthinki, kwa sababu kila mmoja angeweza kuamini tu kwamba angeweza kupata kile kitu kizuri sana kama watu hawa hapa wote wangekuwa hai, kwa sababu tuliona kabisa wakati Steven Kanumba anafariki, basi ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa katika piki kubwa sana, na ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli kila mmoja aliweza kuona ni jinsi gani ambavyo aliweza kuikamata tamthilia, na kila mmoja aliweza kuona ni jinsi gani ambavyo ameweza kupendwa sana katika tamthilia hii hapa ama katika tasnia hii hapa ya kuigiza. Kanumba aliweza kuacha pengo kubwa sana na mpaka sasa hivi tunaona kabisa halijazibika, lakini pia tuliona kama mtu kama Majuto pia ni mmoja kati ya watu ambao huwezi kumlinganisha Majuto na mtu yoyote katika swala la uchekeshaji. Majuto amekuwa mtu wa pekee sana, amekuwa mtu wa tofauti sana ambaye kusema za ukweli ameweza kuacha kitu kikubwa sana katika jamii. So mpaka kesho movie za Majuto zitakuwa zikidumu, kila mtu amekuwa akiziangalia sana, na kitu hicho hapo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo wasanii hawa hapa wameweza kufanya kazi kubwa sana. So bana, mzee Jengua ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akiongea maneno ya huzuni sana kabla ya kifo chake, kwa sababu amekuwa akiona ile unity ambayo wao wameweza kukua nayo katika tasnia hii hapa ya uigizaji. Tamthilia ni moja kati ya vitu ambavyo kwa sasa hivi havipo tena, vinaonekana kabisa, yani kila mmoja akiwa katika upande wake, na kitu hicho hapo kimekuwa ni kitu kibaya sana, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba moja kati ya watu ambao labda maybe wangeweza kufanya vijana waweze kushikamana ni hawa wazee ambao kama mzee Jengua ni mmoja kati ya mtu ambaye hata kama akiongea basi mtu yote yule angeweza kumsikiliza kutokana na kitu ambacho yeye amekuwa akiwa nacho ama kitu ambacho amekuwa yeye akikifanya, kwa sababu siku zote bwana mzee Jengua ni mmoja kati ya watu ambao wameonekana akiwa na maneno ya hekima sana. Kwa hiyo mtu yoyote yule lazima angependa tu kila kitu ambacho mzee Jengua angeweza kukifanya. So bwana, ni kitu ambacho cha kuhuzunisha sana mzee kama mzee Jengua basi kuweza kututoka, basi ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kingeweza kudisturb sana jamii, lakini pia kingeweza kudisturb sana watu ambao wako katika tamthilia, kwa sababu wanazidi kupoteza wale waongozaji, kwa sababu watu wakubwa kama wale pale wangeweza kuwa waongozaji na kila mmoja angeweza kumsikiliza maneno yake, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kutoka na tasnia hii hapa mbali sana. So watu wengi bana, wabongo wengi wamekuwa wakipeleka mawazo yao mengi sana pindi tu mtu ambapo angeweza kufariki, hasa akiwa na jina kubwa sana ama akiwa na kipaji kikubwa sana, basi kila mmoja angeweza kuthink about vitu ambavyo ni nguvu za giza, kitu ambacho kwa mzee Jengua ni kitu ambacho kinaonekana tofauti sana, kwa sababu mzee Jengua ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakionekana kabisa wakiishi easily, wakiishi simply, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa kikimbeba sana mzee Jengua, na kila mmoja akiamini kabisa mzee Jengua hana dhambi na wala hana ubaya wowote katika swala ambalo lilikuwa likionekana kwa watu tofauti tofauti. So mzee Jengua ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli lazima wakumbukwe sana, na ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa sana, na kila mmoja amekuwa akithinki kabisa kwamba mzee Jengua ni mmoja kati ya watu ambao inabidi wapewe respect kubwa sana, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa hawana tamaa, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanaaminisha na wanahakikisha kwamba tamthilia inafika mbali na swala la uigizaji linaenda viral international na kila sehemu. So bwana Mwenyezi Mungu aweze kumlinda sana mzee Jengua, kwa sababu ameweza kufanya vitu vingi sana ambavyo kila mmoja kwa kusema za ukweli angeweza kuamini jinsi gani ambavyo mzee Jengua aliweza kufanya kazi kubwa sana. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na msiba huu hapa mkubwa sana wa mpendwa wetu, wa mahili wetu ambaye ni mwigizaji mkubwa sana huyu hapa ambaye ni mzee Jengua? Kusema za ukweli ameweza kuacha pengo kubwa sana, lakini tu pia nina imani utakuwa na maneno mazuri sana ya kuweza kumwambia na ya kuweza kumwombea mzee wetu mzee Jengua, hili tu hapo ambapo ataweza kuhifadhiwa, basi Mwenyezi Mungu aweze kumhifadhi vizuri na aweze kumweka mahali pema peponi. Lakini pia mtazamaji wangu usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.